Tunaendelea kesi ya pili. Yombo Manumbu, unashtakiwa kosa la kumiliki majambazi ambao wanaenda kuiba na kukuletea vitu, na wewe ulikuwa unaficha vitu ndani ya bucha lako, na majambazi hao walikutwa na silaha kali kama vile bunduki, mapanga. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa kifungo cha miaka 20 na faini ya shilingi milioni 10.
Kesi ya kwanza nishashindwa na ndio ya kifungo cha maisha. Hii ya pili miaka 20. Naenda kumalizia miaka wapi hiyo? Motoni au peponi? Hiyo faini yani nilipia kifo changu kwa nyie kuweza.
Nilikwambia ukirudi jua kuongea kwa mipaka. Sasa ropoka, wakili, endeleza mashtaka.
Mkejua shida sio mimi, nilichokitumia ndo hakina mipaka. Mishipa yote na isha tu na sijui double kick ina mila.
Asante sana ndugu hakimu. Tuendeleza kesi ya pili ambayo mshtakiwa kakutwa na kesi ya kumiliki majambazi ambao wengine ni vijana wadogo kabisa. Pia wapo hapa hapa baadhi yao na mashahidi pia wapo. Yombo Manumbu, genge la ujambazi una muda gani tangu uanze kulimiliki?
Magenge yote nayoyajua yanauza nyanya na nafaka. Haya, hilo genge linalouza ujambazi ulinifungulia wewe.
Umeanza kuongea utumbo.
Upi sasa, unaopokea chakula na kusaga au unaotoa kinyesi nje ya mwili?
Utajua tu utumbo gani. Narudia tena swali. Genge la majambazi una muda gani tangu uanze kulimiliki?
Na mimi narudia tena jibu. Magenge yote nayoyajua yanauza nyanya na nafaka. Hilo genge linalouza majambazi ulinifungulia wewe?
Mbona usumbua mahakama? Hauelewi ulichoulizwa? Umeulizwa ugaidi umeanza lini?
Sikieni na hili wiki mawimbi. Ugaidi nishajilipua mbele yenu. Mbona siwaelewi mnaongelea nini? Si mwende kwenye point. Yombo, wewe ni mwizi au sio mwizi? Na wajibu, ujambazi na ugaidi ni level nyingine hiyo. Eti gaidi. Nishapindua nchi mimi. Mjue nikikasirika nilichokitumia kinawahi kupanda kuniasili.
Nini umetumia? Watu wa madawa ya kulevya, sio?
Hayo madawa ulinipa wewe. Mmeona kesi ya mimbwa, mijusi, mikenge, mimamba itoshi. Mnakuja kunipa na kesi ya nyongeza.
Unasemaje wewe kenge na mamba?
Nyie ndo mtafanya nikae nataja vitu ambavyo nilikuwa naviuza kwa asili. Ona sasa nimeshaenda kusema mikenge na mimamba, bado sijaenda kusema fisi. Hebu niulizeni maswali ya haraka haraka mimi niondoke, nasikia kizunguzungu.
Mungu wangu. Hebu wakili, endeleza mashtaka. Huu muda naendelea kusikiliza kesi, natafuta hukumu inaweza kumfaa.
Yombo Manumbu, wewe ni mwizi sio mwizi? Ndo nini?
Ndo jibu.
Kwa hiyo kweli ni mwizi. Unamiliki majambazi. Hauoni unapotosha watu na unapoteza vijana wadogo?
Double kick mahakamani inapanda mapema. Mimi nilikuwa najitahidi kuendeleza vipaji vyao.
Ujambazi ni kipaji.
Unauliza unabwata. Wewe unadhani kukimbia na nchi 78 usiku ni mchezo? Kwa hiyo kuweza. Kipaji hicho.
Kwa hiyo unakuza vipaji vya vijana kwa ujambazi.
Hata kubeba bunduki ni kipaji. Wewe unaweza kubeba bunduki?
Mwanangu sio jambazi.
Hujataka tu, akifundishwa mbona anakuwa hatari. Nikabidhi mimi mwanao wiki tu anakuua kwanza, wewe ndo unaendelea na kazi zingine.
Mshtakiwa,
Na mama mgonga nyundo.
unajielewa kweli?
Simuona kama hapa. Yombo, kohoa. Mimi najielewa. Nyie ndo mimi nikijongesha ajielewa, nyie mkinongesha ndo siwaelewi.
Hii kesi ngumu kwa kweli. Wakili, tunafunga kesi ya Yombo Manumbu. Kutokana na maelekezo tuliyopata, Yombo amekutwa na hatia zote mbili. Hivyo basi, watu waliokuwa wanamsaidia Yombo Manumbu kwa ajili ya kuiba watafungwa miaka mitano mitano, na ili isije kutokea tena mtu kama Yombo Manumbu, litakalofanyika ni kwamba litakuwa fundisho kwa watu wengine. Yombo anahukumiwa kunyongwa kesho saa 4 asubuhi, hivyo asile chochote ili afe kwa uchungu.
Hata kama hukumu ya kiroho mbaya ndo mninyonge asubuhi. Na hizi mvua za asubuhi sasa hivi nende mbinguni nafsi imelowa.
Utajua mwenyewe. Court!
Nya! Na niwaisha mbinguni kama mmenitafutia kiwanja nyie.
Na utanyongwa na waya.
Mtajua mwenyewe. Na kesho mnieleweshe hukumu imepitaje. Mlikuwa mjui kama mnaongea double kick.
Hakimu, mshtakiwa kalewa.
Ndio mnagundua sasa hivi. Hebu twendeni mkaninyonge.
Si wewe unataka kunyongwa?
Jamani, hii kesi ngumu. Basi jamani, ingize tu magereza akae kifungo cha maisha. Utakaa maisha gerezani.
Haya, nipelekeni nikapumzike. Double kick nakimbilia kiunoni na miguuni. Nikiendelea kusimama nitajinyea kizimbani.
Hebu mtoeni. Court!
Hiyo koti ulikuwa umeisema wakili vipi naye umelewa?